Awe Jacobo Chidiebele Maridadi Nadir Haroub tuzima dawa. Msuva Justin Zulu Haruna wanaopoteza Revocatus Makame rudishiwa tena Makame Selemani Selembe wanagongeana uzuri Masawe nafasi hizo zile kuna kwenda nje, shuti la mbali kalipiga ile Frank Hamisi.
Amejaribu vizuri Stand United, na hii ni baada ya mgongeano wakapeana nafasi, lakini bado ule ufundi wa upigaji wa ile mipira ya mwisho kuelekea katika lango la Yanga imekuwa shida kwa Stand United.
Chirwa apiga mpira mrefu ule kumtafuta Simon Msuva. Msuva anaileta kama ilivyo. Ngoma! Donald Ndombo Ngoma sasa ameitikia Msuva Tambwe na Kichuya, goli lake la 9 Donald Ndombo Ngoma, dakika ikielekea 18, Yanga 1 Stand 0.
Ni moja ya bao zuri anatengeneza au anapachika au anafunga Donald Ngoma, mpira wa kichwa kama ilivyo kawaida yake, anavyojua kutumia mipira ya juu. Jalo kutoka wingi ya kulia inaingizwa, anakwenda hewani, anamtazama mlinda mlango, ametoka, hakuna walinzi, anaujaza ndani ya wavu wa timu ya Stand na kuandika bao la kwanza la Yanga katika mchezo wa leo, likiwa bao lake la 9 katika msimu huu na likiwa bao la 43 kwa Yanga msimu huu. Ndivyo mambo yanavyokuwa kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Yanga 1 Stand 0.
Stendi wametangulia, wametanguliwa wao, wametangulia Yanga. Wao walitangulia kule Shinyanga kufunga goli moja likabaki hilo hilo. Leo je, Makame piga nje, Abdul Aziz Makame. Kisikia Makame wala upati tabu kujua anapotokea. Makame. Deogratias Munishi anaambia nendeni mbele, pengine anamaanisha goli moja alitoshi. Haruna Niyonzima, Donald Ngoma, Mwinyi Haji, Haruna Kamusoko ametanguliziwa ile Mwinyi Haji, ameiwahi jaza mtungi kwenye lango la timu ya Stendi na ndosha Adeyum, bado anauwai Yanga tena. Zulu Simon Msuva yule yule aloasisti goli la kwanza ananyanyua tena nyingine juu, namna gani Chirwa mpira wako unaenda pembeni, bado Haruna Niyonzima, Kamusoko, Kamusoko na Babatiza Zulu mekaa uzuri Adeyum Ahmed
Yuko chini mchezaji mmoja
jaribu Makame kenda nje. Makame anaonekana na vishu. Ni Adam Salamba huyo
alipiga moja ya shuti nzuri akiwa kwenye D ile, wala alichekewa, lakini kwa amekwenda nje.
alipiga Makame jezi nambari 12.
Pamoja jaribio zuri ambao amefanya Stand.
Huu ni Adam Salamba na aliyopiga ni Makame jezi nambari 12. Gol kiki akipigwa na Deogratias Munishi. Donald Ngoma anaonekana tayari amekwisha kurudi uwanjani. Chirwa anaruka kichwa, anaambua turuki hivyo. Kwa mpira utaelekezwa kwenye lango la timu ya Yanga. Aliruka ile na Ibrahim Job. Revocatus Richard anaambia mko wapi? Revocatus Makame na upiga mrefu mpaka kwa golikipa Deogratias Munishi. Mwinyi Haji kaa uzuri Makame. Revocatus Richard ameamua kusogea mbele, beki wakati imetangulizwa mbele ile sasa. Frank Hamisi nafasi kwa Stendi, Lala Yombo anautoa nje. Nadir Haroub Ali.
Jinsi Alivyocheza Nadir, moja kati ya mabeki ambao wanaonyesha ufundi, vinginevyo ilikuwa moja ya jaribio hatari katika lango la Yanga kwa jinsi ambavyo aliuzuia ule mpira, tackling aliicheza ikawa nzuri na kutoa mpira kuwa ni kona ambayo inapigwa kutoka upande wa kusini magharibi mwa uwanja kuelekea lango la Yanga ambalo liko kusini wakati huu.
Ni kona kuelekezwa kwenye lango la timu ya Yanga. Nyanyuliwa kona juu juu ile, Adam Salamba anautoa nje. Kijana ambaye alifanya vizuri kwenye michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 20 kituo cha Bukoba na timu ya vijana ile ya Stand United. Deogratias Munishi bado hajaamua kupiga, sasa kapiga. Ngoma Thabani Kamusoko, Ngoma tena Zulu, Juma Abdul atoa nje. Adeyum Ahmed beki wa kushoto Stand United, ingiza ndani maridadi ile, Suva, Suva! Stand hawaamini kinachotokea hapa uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Waliona kama masiara masiara hivi Msuva alikuwa anakwenda, wakiwa wanashangaa atafanya nini kwenye impossible angle. Anaiandikia Yanga goli la pili na goli lake la 10. Yanga 2 Stand 0.
Ni bao zuri, bao la kiufundi anafunga Simon nayo na pengine kuongeza mabao katika mchezo huu.
Dakika ni ya 66, 20 na zimekatika kipindi cha pili. Jaza mtungi ndani ule, lakini hakuna mtu yoyote wa Yanga. Goalkeeper Sebastian Stanley aupeleka mbele na kuwafanya haraka haraka, ubao si mzuri upande wao. Selemani Selembe anautoa nje. Simon Msuva, Adeyum Ahmed, Msuva, Justin Zulu mwenyeaji, mwona isiwe tabu, acha uende nje, bora lawama. Mwenyeaji amesimama Lwandamina.
Akitoa maelekezo ya kiufundi, na hii ni kuona baada ya wachezaji wake sasa namna wanavyocheza, anatoa maelekezo na anaonyesha mkono mrefu, ina maana kuonyesha wanataka sasa, anahitaji watu wapande tena kwenda kufanya mashambulizi ambayo yatawasaidia pia kujilinda. Kwani unaposhambulia kimchezo, kiufundi, na ndivyo mbinu hiyo inakusaidia katika kulinda, na si kulinda tu, ndivyo au kucheza mpira katikati ya uwanja.
Vincent Andrew. Yanga wamemaliza mabadiliko upande wao, wachezaji watatu wamekwisha kumalizika. Msuva, Maadhi anang'ang'ana ng'ang'ana, Maadhi kona, line 1 anasema ni kona, Mohamed Mkono. Heri Rashidi anaingia kuchukua nafasi ya Adam Salamba, anaingia Heri Rashidi.
Ni mabadiliko wanafanya Stand United nao bila shaka katika kuona hali iliyopo ya mchezo kulingana na mazingira ya mchezo, mahitaji yao. Kocha nao anatoe mtu aingize mtu ili kuweza kuongeza kulinda mabao haya ambayo wamefungwa mpaka sasa yasiongezeke, kupunguza na ikiwezekana nao kutafuta bao la kusawazisha.
Kona kwenye lango la timu ya Stand. Oh! Muda mrefu kweli kweli, amekaa miezi mingi ya kutosha, akasota benchi michezo kadha wa kadha, kaonekana amekwisha, akarudi akawekwa benchi na wachezaji wengine, akarudishwa tena akiaminiwa. Kapteni mwenyewe mwenye nyumba yake Nadir Haroub Ali anaiandikia Yanga goli la 4.
Nadir Haroub Anafunga bao zuri, anaunganisha kwa kichwa, kona inapigwa kutoka kusini magharibi mwa uwanja, anafanya kazi au anatumbukiza mpira ule, anapiga vole ile kwa kichwa kile, ambavyo jinsi unaona ufundi ambao ametumia, upigaji mzuri na anajaza ndani ya wavu akiandika bao lake kwa upande wake leo likiwa ni bao la 4 kwa Yanga katika mchezo huu na likiwa ni bao la 46 kwa msimu huu Yanga wanaandika katika ligi kuu ya VPL na likiwa la kwanza kwake Nadir Haroub.
Na goli la kwanza.
Uzuri Nadir anapokuwa anakwenda mbele, unapoona mipira ya kona inapopigwa anakuwa yuko mzuri katika, yani ni fundi katika kupiga mipira ya vichwa. Mara nyingi huwa nafasi kama hizi anazitumia, anajua namna ya kujaza mipira kwa kichwa.
Haya, mwenye timu yake karudi. Revocatus Richard andosha Nadir Haroub Ali, Mwenye Haji, Mwinyi Kamusoko, Mwinyi tena Mahadhi Juma, Zulu Juma Abdul Jafar, Juma Abdul kwenda nje. Sasa wameona kama golikipa hayupo au
Yale yale unaona Juma Abdul anapiga shuti la mbali na kwenda nje. Rwanda Mina alisimama akatoa ishara kwamba anahitaji waende mbele na si kubaki nyuma, na ndivyo wanavyofanya sasa. Wanafanya mashambulizi kwa maana kwamba muda waliokuwa wanautumia walikuwa ni kama kuupozesha mpira kucheza nyuma au na kucheza kati, lakini kile ambacho kocha anataka waendelee kushambulia licha kuwa na mtaji huu wa mabao utawasaidia kujilinda kuliko mnapolinda bila kushambulia.
Eric Mulilo anapoteza Mwenye Haji, Zulu Nadir Haroub, Kauzuri Mulilo, Kiemba Amri Ramadhani, Amri Kiemba kuondoka na kijiji shughuli. Arudishiwa goalkeeper Sebastian Stanley ambaye amepata nafasi ya kuanza, lakini shughuli anayokutana nayo uwanja wa Taifa imekuwa pevu.
Kwa jinsi ilivyo kwa mchezo, mbinu anayotumia Yanga na mbinu anayotumia Stand United, unaona wazi kabisa mlinda mlango na kwa aina anavyocheza.